Hello community, hello Watanzania wote kwa ujumla, hello pioneers wote nchini Tanzania, Kenya, Burundi, Uganda, Kongo, Malawi na East Africa yote kwa ujumla. Hello kwa wale wote mtakaosikia lugha ya Kiswahili na kuielewa vizuri zaidi. Kwa majina naitwa kiongozi Anti Abdalla Nasoro. Leo ikiwa ni siku ya tano katika sehemu yetu ile ya uchambuzi wa Pi Day 2, namkaribisha kwenu kiongozi atakayefuata kutoa uchambuzi wa kile kipengele ambacho ametupangia kutupa siku ya leo. Hivyo endapo utakuwa na maswali yoyote, basi usiache kuuliza kule kule katika chaneli yetu ya YouTube, na pia usiache kusubscribe akaunti yetu ya YouTube kwa mwendelezo wa masomo yetu ya kila siku. Karibuni sana.
Habarini za muda huu pioneers wote kutoka nchini Tanzania, nchi za jirani Kenya, Rwanda, Burundi, RDC Congo, Zambia, South Africa na kwingineko kote duniani ambapo wanazungumza lugha ya Kiswahili, na wale ambao watabahatika kuingia kwenye jukwaa letu hili la taaluma linalotoa taarifa mbalimbali zinazohusiana na mradi wetu wa Pi. Kwa siku ya leo katika audio hii ningependa kuzungumzia kipengele kimoja tu miongoni mwa vipengele vingi tu ambavyo core team walitoa. Kipengele hiki ambacho napenda kuongelea ni kipengele cha grace period. Grace period ni nini? Grace period ni kipindi maalumu ambacho kimewekwa na core team kuanzia tarehe 1 Julai mpaka tarehe 31 Disemba. Na kipindi hiki kimewekwa kwa lengo maalumu la kuwataka mapioneer, la kuwataka madeveloper, la kuwataka wataalamu wenyewe wa core team, kila mmoja aweze kukamilisha jukumu lake kabla ya kufika siku maalumu ya ufunguzi rasmi wa mradi huu wa Pi. Hiki ndicho kipindi cha grace period. Ni kipindi cha neema, ni kipindi cha ukamilishaji wa yale yote ambayo yanatakiwa kukamilika. Kwa hiyo hiki ndicho kipindi cha grace period. Kama nilivyozungumza na kufafanua hapo awali, grace period ni nini au kipindi hiki cha miezi 6 ni nini. Lakini kipindi cha miezi 6 hiki ni kipindi ambacho kimetokana na white paper ya mradi huu wa Pi. White paper iliyotoka mwaka 2021 kinazungumzia kipindi cha miezi 6 kabla hatujaingia kwenye open mainnet. Lazima hiki kipindi kitakuwepo ili kuweza kuweka mambo sawa, na tukiingia kwenye open mainnet kila kitu kiko sawa. Ni nini ambacho kinatakiwa kifanyike? Pioneers, naomba hapa uchukulie umuhimu mkubwa sana. Katika kipindi hiki kuna mambo ya msingi na ni muhimu ya wewe kuyafanya, kuyatekeleza. Kwa hiyo naomba unisikilize moja baada ya moja. Ukadharau basi hautaweza kufika salama mwisho wa mradi huu. Jambo la kwanza ambalo ni kubwa ambalo unahitajika wewe ulifanyie kazi, uwajibike nalo, ni suala la KYC. Kwa hiyo kwenye grace period, kabla sijazungumzia KYC, kwenye grace period kumegawanyika vipindi viwili. Kuna kipindi cha miezi 3 ya mwanzo, tarehe 1 Julai mpaka tarehe 30 Septemba. Alafu kuna kipindi cha kuanzia tarehe 1 Oktoba mpaka tarehe 31 Disemba. Sasa KYC imewekwa katika kipindi hiki cha miezi 3 ya mwanzo. Unatakiwa ukamilishe, uwasilishe KYC ndani ya kipindi hiki. Ikifika tarehe 30 Septemba hujawasilisha KYC, hiyo akaunti yako ni akaunti ambayo itakwenda kufungwa. Ni akaunti ambayo hutafaidika nayo tena. Ni akaunti ambayo tunasema ni bye bye. Ni akaunti ambayo tunasema ni bye bye. Hautaweza tena kuitumia. Lakini wale ambao wanafungiwa akaunti zao, sio tu huyu ambaye hajawasilisha KYC.
Naomba nimalizie kabisa hapa kwenye kipengele hiki cha akaunti ambazo zitakwenda kufungwa. Mmojawapo ni huyo ambaye hakuwasilisha KYC katika kipengele hiki. Lakini mtu wa pili ni yule ambaye ametelekeza akaunti yake, ameiwacha baada ya kuona mradi haufunguliwi na yeye anahitaji pesa mapema, alifikiri ni pyramid scheme. Kwa hiyo wengi wakafuta hizi akaunti au akufuta, alifuta tu hapo akaiwacha. Wapo waliodelete, wale waliodelete walijifuta wenyewe moja kwa moja, lakini aliyetelekeza akaunti kwa kipindi hiki anaweza akarudi akaiactivate akaunti yake akatimiza yale ambayo anatakiwa. Huyu ni mtu wa pili ambaye akaunti itakwenda kufutwa, aliyetelekeza akaunti na hakurudi na hakuikamilisha, hii akaunti itakwenda kufutwa. Lakini mtu wa tatu ambaye pia akaunti yake itakwenda kufutwa ni huyu ambaye amefungua akaunti mbalimbali kwa kutumia inawezekana vitambulisho mbalimbali, akawa anatumia teknolojia kufanya activation kwenye akaunti yake kwa kutumia teknolojia ya kisasa. Tunaweza tukasema ni robot, kwamba ukifika ule muda kwa kutumia mitambo aliyokuwa nayo akawa ana activate zile akaunti, yeye hayupo, lakini ikifika ule muda tu robot ana activate, mining inaendelea session. Hawa pia kupitia mifumo madhubuti ya mradi wa Pi imeweza kutambua hizo akaunti zote ambazo wanatumia teknolojia kuweza kuchimba. Kwa hiyo hapo tumeona aina za akaunti ambazo zitakwenda kufungwa. Lakini akaunti ya mwisho ambayo pia ni muhimu, ambapo katika nchi yetu ya Tanzania hili tumelifanyia kazi na wale ambao walikuwa ni magwiji wa kununua na kuuza, tuliweza kuwapa elimu na ikafika mahali elimu ikawaingia, na sasa hivi wameacha kuuza na kununua. Kwa hiyo katika nchi yetu ya Tanzania tunaona KYC zinakwenda kwa haraka, zinapitishwa kwa haraka, migration inakuwa ni ya kiwango kikubwa. Ni kwa sababu tuliweza kudhibiti wimbi la black market, kuuza na kununua, mpaka hao vinara wenyewe walikuja katika jamii na kuahidi kwamba hawataweza kununua tena, kwa sababu walikuwa na hela zao wananunua sarafu ya Pi kama njugu. Kwa hiyo kwenye kipengele hiki kwa Tanzania tuliweza kukikamilisha. Kwa hiyo suala la kuuza na kununua katika nchi yetu hakuna, lakini ninaamini hata nchi za jirani ambao wanasikiliza lugha ya Kiswahili wameingia katika jukwaa letu, wanapata mafunzo kwenye jukwaa letu. Haya mafunzo yameweza kusaidia na wao pia kuweza kuzuia black market ya sarafu ya Pi. Kwa hiyo haya ndiyo makundi ambayo sarafu zitakwenda, akaunti zao zitakwenda kufungwa. Kwa hiyo kipengele hiki ni muhimu sana, tuhakikishe wote tumeweza kukikamilisha. Lakini unaweza ukakamilisha ukasubmit KYC, ukawa umejizuia kuuza na kununua, ukawa hutumii roboti kufanya mining na mengineyo yote ambayo nimezungumza awali ya vile vifungo ambavyo vya watu akaunti zao zitakwenda kufungwa, lakini core team hawajatekeleza wajibu wao, hawajaipasisha KYC yako, hawajafanya chochote, la akaunti yako ipo na unaendelea kufanya mining. Ninakwambia kama wewe upo katika kundi hili, utulie mpaka pale core team watakapokamilisha kazi yao na wewe akaunti yako kupasishwa au kuambiwa akaunti yako kwamba imefungwa kwa sababu kadhaa, hapo wewe ndio itakuwa ni mwisho wako. Lakini kama umewasilisha KYC na haijakuwa passed, wewe utulie, hata kama kipindi cha miezi 6 kitaisha, wewe utulie mpaka core team watakapomaliza kazi yao, na wewe kipindi hiki ndipo kitakuhusu. Kwa hiyo kipindi hiki cha miezi 3 ya mwanzo tuhakikishe tunakitumia kwa uangalifu. Muda unakwenda, muda unakwenda. Tutumie kipindi hiki kuhakikisha akaunti zetu zote ziko salama, zimekamilika zote, kuanzia kule kwenye profile kwenda kwenye security cycle yako, kwenda kwenye wallet, sehemu zote hizo zinatakiwa zikamilishe, kwenda kwenye lockup, kote huko unatakiwa uwe umekamilisha akaunti yako na umesubmit KYC. Kwenda kwenye security cycle, Security cycle ni sehemu ambayo pia ni muhimu sana, ni moja ya sehemu ambayo inaongeza uwezo wa sisi kumiliki sarafu nyingi zaidi, tunasema earning rate. Kwa hiyo hakikisha watu wako ambao umeweka katika security cycle wanafanya KYC na wanakamilisha taratibu zote ili Pi zako ziweze kuongezeka nyingi zaidi. Hii ndiyo faida ambayo tutaipata kwa kuwasaidia hawa watu ambao wako katika timu yetu, hata wale ambao hawako kwenye timu yetu lakini tuliwaweka kwenye security cycle, itatusaidia kuongeza Pi zetu. Kwa hiyo kipindi hiki nacho tunasema ni kipindi cha neema. Neema mojawapo ni hiyo kwamba wale watu wote waliotelekeza akaunti zao wakarudi na wakakamilisha taratibu zote, basi sisi tutaweza kunufaika na Pi ambazo zitatokana na hao watu ambao wako kwenye security cycle, mzunguko wa usalama wa duara, pamoja na referral team wetu, wale ambao tuliwaalika kuingia katika mradi huu, na sisi ndio ambao tuliwaingiza na sisi ndio tukawasajili. Kwa hiyo vipengele hivi ambavyo nimevizungumza ni muhimu sana, tena sana sana. Lakini hawa watu ambao wapo katika makundi hayo ambayo akaunti zao zinakwenda kufungwa, tujaribu kufuatilia timu zetu, tuhakikishe kwamba wanaepuka kuwepo katika makundi hayo. Ningependa kuzungumzia kipengele cha mwisho, ni kipengele cha node. Kipengele cha node ni kipengele ambacho ni muhimu sana. Node ndiyo ambayo inaleta ufanisi mkubwa sana katika mradi huu wa Pi. Node ndiyo ambayo inakwenda kuwezesha huu mradi uwe katika kitu wanachokiita decentralization. Ina maana kwamba mfumo uweze kujiendesha wenyewe kwa ufanisi wa hali ya juu sana. Kwa hiyo node imetoka kwenye Pi Testnet 1 ambayo ndiyo ambayo ilikuwa inatumika hapo awali, na sasa hivi tunaelekea kwenye Pi Testnet 2 ambapo huko ndipo mradi utakwenda kuzinduliwa. Kwa hiyo node ipo kwenye maboresho. Wapo ambao walikuwa wanatumia node awali na wakawa wanachimba, wanapelekwa kwenye Pi Testnet 2, na pindi itakapofunguliwa wale ambao walikuwa wanachimba na hawa ambao wanataka kuingia wote wataingia huko. Kwa hiyo node ni muhimili wa mradi wetu. Node ndiyo ambayo itakwenda kutumika kwa asilimia kubwa, japo kwa timu wamesema watakuja kutoa utaratibu wao, hatuelewi pioneers wataendelea kufanya mining kwa kutumia simu zao au pioneers nao pia watahamishwa kwenye node, na wale ambao sio pioneers ambao watakuja baada ya mradi kuzinduliwa, kwa sababu pioneers ni huyu ambaye yupo sasa hivi mpaka mradi utakapozinduliwa, watakokuwa wapo ndani ya system, wapo ndani ya mfumo, hawa ndio watakuwa wanaitwa pioneers. Hawa ndio watakuwa waanzilishi wa mradi. Hatuelewi kundi lao litawekwa wapi katika kuchimba, lakini node inawahusu watu wote. Wageni ndio ambao watapewa utaratibu maalumu ni namna gani wataweza kuchimba na kuipata hii sarafu ya Pi. Lakini kabla sijafika mwisho, ningependa kuzungumzia hiki tena, nirudi nyuma kwenye kipengele hiki cha KYC. Ninakuomba wewe pioneers ambaye hujafanya KYC, unapoletewa KYC haraka sana chukua hatua, haraka sana fanya hatua za makusudi za haraka, uifanye hii KYC. Kwa sababu hauna uwezo, hauna ujuzi, bado unafanya KYC kwa mashaka mashaka, tafuta mtaalamu. Tafuta mtaalamu akusaidie ili KYC ikifanyika iwe imefanyika kwa ufanisi wa hali ya juu na kusiwe na kitu kinachoitwa uangalizi, under review. Kwa hiyo ninakuomba, awe yuko Gongo la Mboto, awe yuko Katavi katika mkoa wako ulipo, ni Mwanza wapi, popote pale nenda mtafute mtaalamu akusaidie kufanya KYC ili kuepuka hiki kitendo cha kuwekwa under review. Kwa sababu ukiwekwa under review, open mainnet itafika, halafu wewe hujarejeshewa majibu yako ya KYC uliofanya, hujaletewa resubmit ufanye tena. Kwa hiyo ni vizuri ukawa na uhakika, mtafute mtaalamu atakusaidia na atakamilisha hii KYC vizuri na itapass. Ikifanywa vizuri, Picha inaonekana vizuri, data zimejazwa vizuri, majina yako sahihi kutokana na kitambulisho, picha yako inaonekana, selfie imefanywa vizuri kwa kufuata taratibu, badala ya kwenda kufanya kwenye watu wengi kukawa kuna vivuli nyuma ya picha yako, useme kila kitu kikawa kiko sawa. Ni muda ule ule umesubmit KYC na kuambia hongera, congratulations. Baada ya dakika moja mbili KYC yako iko approved, KYC yako iko passed, na pale pale ndani ya muda mfupi unakuta kwamba migration inafanyika au isifanyike katika muda huo, lakini suala la kuwa approved KYC yako itapita muda huo huo. Kwa hiyo hakikisha unafanyiwa KYC na mtu ambaye ana weledi, ni mtu ambaye ana uzoefu, ni mtu ambaye ana utaalamu, anafanya kazi yake kwa umakini na kwa kujiamini na kufuata taratibu zinazohitajika. Sasa kimeisha kipindi hiki cha miezi mitatu ya mwanzo. Kipindi kinachofuata cha miezi mitatu inayobakia itakuwa ni kipindi sasa, hapa kuna kitu wanaita mass migration. Migration, japo mass migration wallet zinahamia kuwa migrated hata katika kipindi hiki, lakini tutarajie wimbi kubwa la uhamaji wa Pi kutoka kwenye transferable balance kwenda kwenye migrate katika kipindi cha pili, kipindi kile cha mwezi wa 10 mpaka mwezi wa 12. Hapa tutegemee kupata kitu kinachoitwa mass KYC. Japo KYC zinahama nyingi sana kwa kipindi hiki, lakini kwa kipindi hiko itakuwa ni wimbi kubwa sana la uhamaji. Kwa hiyo ndugu zangu pioneers, ningependa kuzungumzia kwenye audio hii na kutoa umuhimu suala la KYC ni suala la muhimu sana. Hakikisha pioneer unawasilisha KYC ndani ya kipindi cha miezi mitatu bila ya kuchelewa. Lakini pia niangalie tu angalizo jengine linalohusiana na masuala ya akaunti na utekelezaji wake katika kipindi cha mwisho hiki. Watu wengi wameweza kwenda kubadilisha wallet, kwenda kubadilisha yale maneno, so wallet, kubadilisha yale maneno passphrase, yale maneno 24. Amebadilisha maneno 24, halafu akurudi kwenye mainnet checklist kwenda kubadilisha, kwenda kuconfirm wallet kwamba wallet iliyokuwepo kwenye Pi browser kule, wallet address inatakiwa ifanane na wallet address ambayo itakuwepo kwenye mainnet checklist namba 3. Haya ninayozungumza kwa wale wataalamu, kwa wale ambao wanamiliki akaunti wanafahamu. Sasa kama hukwenda kubadilisha kwenye mainnet checklist namba 3, Pi zako zikahama, umefanya KYC vizuri tu na imepass, Pi zako zikahama, Pi zako zitahama kwenye wallet ya mwanzo, ambayo wallet ya mwanzo maneno unayo lakini hayafungui wallet yako, maneno huna, umepoteza na ukabadilisha passphrase. Kwa hiyo hapo utakuwa umepata hasara. Huu mfumo tunasema ni non custodial. Non custodial, hakuna yoyote yule ambaye ana uwezo wa kuingia kwenye pochi yako, kwenye wallet yako, kama ikiwa hana haya maneno 24. Hata Dr. Nicolas Kokkalis ambaye ndiye mwanzilishi hana uwezo wa kuingia kwenye pochi yako. Ana uwezo tu wa kuona taarifa zako sehemu nyingine, lakini sio kwenye pochi, sio kwenye wallet. Kwa hiyo ningependa pia kuweka msisitizo mkubwa sana, nenda kwenye wallet yako, kwenye pochi yako, angalia wallet address ambayo ipo kwenye wallet yako kule juu kushoto. Utakuta umeandika herufi 5 za mwanzo na herufi 5 za mwisho. Ile ni wallet address, ni baadhi ya maneno tu, ni baadhi ya maneno tu ambayo yamewekwa pale ili mtu kuthibitisha address yake kama iko sahihi. Kwa hiyo kipengele hiko nacho pia ni muhimu tukiangalie, na vipengele vingine vyote ambavyo nimevizungumza hapo awali. Tutumieni muda huu kurekebisha akaunti zetu. Huu mfumo ni mfumo bora, ni mfumo ambao unatambua kila kimoja ambacho kinafanyika. Kwa hiyo kwa hayo machache, ninaomba tushirikiane, tuhakikishe pioneers wetu, watu ambao tumewaingiza kwenye biashara, tumewasaidia waweze kukamilisha haya yote ili tuweze kufika Mwisho wa mradi huu wote kwa salama na amani, wote tuweze kufaidika na huu mradi, kusiwe hata na mmoja amewachwa, no one left behind. Hatutaki hata mmoja tumwache, wote tuweze kwenda kupata matunda ya huu mradi. Kwa hayo machache, ninaweka angalizo, kipindi hiki cha grace period ndiyo kipindi cha neema, ndiyo kipindi ambacho kitatufanya tuingie kwenye open mainnet kifua mbele na kuweza kupata mafunzo, kupata matunda ya huu mradi. Kwa hayo machache, ni mimi kiongozi Pioneers mwenzako Abdalla Juma. Asanteni sana, ninawatakia matayarisho mema ya kipindi kinachofuata ambacho tutakipata kupitia YouTube katika jukwaa hili la taaluma. Ingia Official Kudhei, usiache neno, ili neno Official Kudhei liunganishe, basi utafika moja, moja kwa moja kwenye YouTube, kwenye jukwaa letu la taaluma linalotoa mafunzo kuhusiana na mradi wetu wa Pi mpaka tarehe 31 Disemba. Asanteni sana.
Hello Tanzania, hello Kenya, hello Uganda, Burundi, Kongo na Afrika kwa ujumla. Habari za leo, habari za saa hizi. Wenu hapa Madam Rahima aka Rima Cosmetic. Hakika pioneer mmejifunza kutokana na tamko la Pi Today kwa kipande hicho ambacho kwamba kiongozi wetu amekitolea ufafanuzi katika sehemu yake hiyo. Huu ni mkakati kazi tuliopanga viongozi kwa ajili ya kuweza kuhakikisha tunatoa taaluma kwa kipindi cha miezi 6 mpaka kufikia Open Mainnet, ili pioneer waweze kuelewa mradi wa Pi na mambo mbalimbali kwa ujumla. Msikose kufuatilia mwanzo hadi mwisho kutokana na vipindi vitakavyokuwa vinaendelea. Kwa haya machache, nikutakieni siku njema. Bye.